Huenda hali ya Zari kwa sasa ikawa ni mbaya kweli kweli kutokana na yote ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu Zari pamoja na mume wake Shakib, huku hayo yote yakisababishwa na ex ama baby daddy ambaye ni Diamond Platnumz. Mambo yamezidi kuwa mengi alo, ndo maana mara nyingi sana huwa tunaambiwa tuchunge sana vinywa vyetu, hasa pale inapotokea jambo basi inabidi utumie akili kweli kweli katika kufanya maamuzi, yani usikurupuke ama usitumie hasira, kwa sababu utakachokitamka ama utakachokifanya kinaweza kikagharimu maisha yako yote, haijalishi una pesa kiasi gani, lakini haki ama sheria itachukua mkondo wake. Kama tunavyofahamu kwamba Zari ni mke halali kabisa wa Shakib, licha ya kwamba ndoa yao ilikuwa na misukosuko mingi sana na kuna watu mpaka leo hii walikuwa hawaamini kwamba ni kweli kabisa Zari amefunga ndoa na Shakib, akiwemo Mange Kimambi alikuwa akiamini kwamba ni kiki tu, ipo siku atakuja kuachana, lakini wapo wote mpaka hivi sasa, ila doa ama kitumbua kimeingia mchanga hivi karibuni tu mara baada Diamond Platnumz kutia timu pale South Africa, ikidaiwa kwamba ni surprise aliyomfanyia binti yake Tiffah, na ni kitu ambacho yeye Shakibu hakupendezwa nacho kwa sababu hakuwa na taarifa ya ujio wa Diamond Platnumz pale na yote ambayo yamefanyika. Sasa mambo yamekuwa ni mengi huku Zari, I mean, huku Shakibu akiona kama ni amedharauliwa yeye kama baba mwenye nyumba, angepaswa ajue kwamba ni anakuja mgeni, mimi niweze kumkirimu, niweze kumkaribisha, wala singemkataza, ila tu kitendo cha Diamond Platnumz kwenda pale alafu yeye ajue ni kitu ambacho yani kimemuumiza sana Shakibu, na ndio hapo mambo yakaanza kuwa mengi. Sasa mara baada ya Zari bana kusikia hayo yote kutoka kwa Shakibu ama kulalamikiwa na Shakibu, Zari akazungumza kwa hasira sana, akionyesha kukasirishwa na kitendo ambacho amekifanya Shakibu, kwamba inakuwaje una complain na kuhisi kwamba mimi nina mahusiano na baba wa watoto zangu wakati ni haki yake yeye kuja pale kuwaona watoto ama kusherehekea birthday, na ilikuwa ni surprise. Lakini maneno mengi sana ya kashfa ameyazungumza Zari pia katika mazungumzo yake ama katika kutoa ufafanuzi juu ya hilo, huku ikionyesha wazi kabisa amemdharau mume wake ambaye ni Shakibu, kwamba hakuna kitu chochote ambacho anakileta mezani, tena ana complain. Ndio yale yale ambayo watu wengi sana walikuwa wanasema Shakibu amefuata pesa kwa Zari. Sasa Zari amekuja kulithibitisha hilo, kwa hiyo mambo yamezidi kuwa mengi. Hivi ninavyokuambia, Zari kuna uwezekano mkubwa sana wa kufunguliwa mashtaka na Shakibu. Watu wamemshauri hivyo. Yes, watu wamemshauri Shakibu aende mahakamani kwa sababu huyo ni mke wake na hapaswi kunyanyaswa yeye kama baba mwenye nyumba. Unaona, na kitendo alichokifanya Zari ni unyanyasaji wa kiuchumi na kisaikolojia. Yaani mgogoro ambao umeikumba ndoa yao ama unaoendelea kwenye ndoa yao, yani kitaalamu huo ni unyanyasaji, yani kisheria. Ni unyanyasaji wa kiuchumi na kisaikolojia aliyofanyiwa Shakibu kwa sababu ya maneno ambayo yametoka kinywani kwa Zari kwamba hakuna kitu chochote kile ambacho amekiweka mezani, anakileta mezani, ni kwamba ni yani kama pale ni nyumbani kwake, yani Zari ni kama anajimwamba 5, yani hapa ni nyumbani kwangu, alafu bado una complain kwamba kwa nini baba watoto wangu amekuja. Kwa ni kama ni dharau fulani hivi ambayo ameonyesha Shakibu, ama ni kama kamnyanyasa fulani hivi. Sasa hayo yote yamejiri mara baada ya afisa mwandamizi wa polisi kupitia mtandao wa X maarufu kama Jackson, yeye amedai kuwa Shakibu Lutaaya anaweza akafungua kesi dhidi ya mke wake Zarina Hassan kwa unyanyasaji wa kiuchumi na kisaikolojia kufuatia migogoro inayoendelea kwenye ndoa yao. Kwamba katika andiko hilo huyo afisa mwandamizi wa polisi amesema kesi hiyo inaweza kufunguliwa katika idara ya polisi ya kulinda watoto na familia. Unaona, yani kwamba Shakibu ana uwezo kabisa wa kumfungulia mashtaka. Sasa je, Shakibu atalisikiliza hili ama ataacha tu hili jambo lipo? Kwa sababu atakapofungua mashtaka hili jambo litakuwa ni kubwa sana, na pengine Zari atapaswa wajibike kisheria, kwa maana kwamba kulipa ama kufanya nini, yani mambo mengi sana hapo. Ni kama tu vile ambavyo baba anakataa kutunza familia ama kumtunza mke, kuna madai ama kuna fidia ama anapaswa alipie ama ni nini. Kwa kuna vitu ambavyo huwa vinakuwepo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hii nayo pia si haki kwa upande mwingine, na Shakibu anaruhusiwa ama ana wajibu wa kwenda kumfungulia mashtaka.
ama kumwendea mahakamani Zari. Sijui kwa upande wako hili jambo wewe umelionaje mpaka sasa tangu lianze huko na mambo mengine kama hayo. Na ni juzi kati tu hapa hata meneja wa Zari alianza kumcomplain pia nani huyu Shakibu na kumwambia kwamba hebu acha kulialia wewe, kama ni kweli kabisa umemind Diamond, muite mzungumze, kama vipi mzichape hasira zako ziweze kuisha, sio kuanza kulalamika lalamika na mambo mengine kama hayo. Lakini pia nikakusogezea story kukwambia kile ambacho Zari yeye mwenyewe binafsi amekiamua mara baada ya hayo yote. Kupitia Snapchat yake aliweza kushare na kusema kwamba yani ni alimpenda huyo mwanaume, alijitoa kwa ajili yake, alimheshimu kama mume, alafu mwisho wa siku anakuja kumletea mambo ambayo sio. Kwa hiyo yani hata hiki ambacho amekiandika Zari, unaona kabisa kwamba Zari kweli kabisa hajapendezwa na jambo ambalo amelifanya mume wake. Lakini hata kama kutokupendezwa, unafahamu ni wanandoa, kwa angetakiwa pengine kukaa chini na kulizungumza, maana Shakibu kulizungumza mtandaoni, ila Zari amekuja kulizungumza mtandaoni, na maneno aliyoyatoa Zari ni makubwa zaidi. Ameonyesha kabisa disrespect kwa Shakibu kiasi kwamba Shakibu ni kama amedhalilishwa fulani hivi. Hata leo kesho Shakibu akarudiana na Zari, bado ataonekana ni mdhaifu sana kwa Zari. Yani bado ataonekana kwamba amefuata pesa, bado ataonekana kwamba kuna namna tu, yani wala sio mapenzi. Lakini Zari mpaka kufikia hapa ni kwamba yeye amesha give up, yani kabisa ameshambwaga Shakibu and she don't care, kwa sababu si kwamba hana kitu chochote kile. Anakwambia mimi wanaume wengi sana wananitaka, lakini nimekuchagua wewe, afu unaniletea mambo kama haya. Watu wengi sana wamemshauri Shakibu na kumwambia aache tu aendelee na mambo yake mengine. Sijui kwa upande wako utalizungumziaje hili leo. Nataka tu shushe comment hapo comment yako hapo kwenye uwanja wa comment, uniambie hili jambo wewe unamshauri vipi Shakibu katika hali kama hii, ama una ushauri upi kwenye hii ndoa? Lakini wengi sana hapa wamemshauri Shakibu, kama huyu anamwambia Shakibu atafute saizi yake, atulie, kupenda hela tu, kuvumilia. Unaona, yani kwamba atafute tu saizi yake, atafute mwanamke ambaye ni makamo yake, then atulie, umri bado unaruhusu kupata mke mwingine na kuweza kumoa. Lakini mwingine hapa alicomment akasema hata mimi niko sambamba na Shakibu. Hata kama mtu mmezaa huwezi kumtesa mtoto wa watu hivyo. Yani kwamba hata kama umezaa wewe na Diamond Platnumz huwezi ukamtesa mume wako eti kisa baba watoto, basi anakuja tu hapo bila taarifa. Hata kama wewe sio mwenye nyumba, lakini una haki zote kuwa kichwa cha familia. Yes, hapo nyumbani kwa sababu ni mume tayari. Mwingine alikomenti, sasa nyumba ya Mondi atawezaje kumzuia asiende? Tafuta hela kijana, Zari atakuwa. Jamani, ile nyumba sio ya Diamond. Nyumba ya Diamond Zarina alishaondokaga kitambo sana, na ile nyumba sijui imeuzwa ama imepangishwa kwa sababu ya mambo kama haya. Watu wengi sana walikuwa wanamsema Zari kwamba hiyo ni nyumba ya watoto, nyumba ya Diamond unaingiza wanaume zako nini. Zari akasema isiwe kesi. Zari akanunua mjengo mwingine Pretoria kule South Africa, akaukarabati, akahamia kule na familia yake. Kwa hiyo nyumba ambayo anaishi Zari si ya Diamond Platnumz, ni nyumba yake mwenyewe Zari. Ile ya Diamond kwa ajili ya watoto alishaiacha huko na bila shaka ameipangisha. Lakini mwingine alicomment hapo akasema jamani, Diamond hajaenda nyumbani kwa Shakibu, kaenda nyumbani kwa Zari. Shakibu anakaa nyumbani kwa Zari, Diamond kaenda kuona watoto wake, kuna shido? Shakibu yeye pale ndio si kwake. Sasa polisi anaenda kufanya nini? Huo muda atafute pesa, ataheshimika. Nimeandika kwa herufi kubwa ili Shakibu aweze kuona. Lo, anasema kwamba pale hapana. Yaani pale ni Diamond alienda nyumbani kwa Zari wala sio kwa Shakibu. Mwingine alicomment hapa akasema kufungua kesi ya kudharauliwa na mkeo kisa una hela, ambacho ni kitu cha kweli, ndo kukoswa akili. Sasa ipo hivi kwenye maisha, nachoamini mwanamke mwenye akili timamu hata awe na pesa nyingi kiasi gani, awe maarufu kiasi gani, hawezi kukosa adabu kama alichokifanya Zari kwa mume wake. Kufungua kesi kwa hicho kiongea Zari utakuwa ni upumbavu, maana haisaidii kitu kwenye maisha yake. Ni kama anamfungulia mtu kesi ya kumlazimisha kukupenda wakati ushaona 96% hupendwi tena, mpaka meneja wake anadiriki kuingilia mambo ya ndoa yake. Aisee, huyo mwamba ajichange kufungua kesi, anazidi kujidhalilisha. Mwingine alicomment hapa akasema atafute pesa tu kwanza, mpaka kupendwa na Zari haoni kama ni bahati hiyo, lishangazi la maana kabisa. Wewe tulia, piga pesa zako, siku likitokea la kutokea na wewe unaondoka kibosi kabisa. Au yote ya nini? Mtu mwenye pesa utaweza kushindana naye? Ka Huyo anasema huo muda wa kusumbuka polisi na mahakamani mara 100 ungeendelea kujitafutia kipato zaidi, maana kipato kikiongezeka hata hizo hekaheka za kudai unanyanyasika nazo zitaisha. Kwa hiyo iko hivyo jamani, watu wamemshauri Shakibu kwamba yatafute pesa tu, hayo mambo mengine ayache, kwa sababu hata kama aki Fungua kesi ni atakuwa yale alitoa, atazidi kujidhalilisha. Unaona, hata akiwa aleti kitu mezani sio sababu ya kumshushia mtu kiasi hiko. Na yule meneja wake wote wajinga, ameongea ushenzi tu, yeye angekubali ex from nowhere anakuja in the same or in the name of kids, oh please Shakibu, he deserve respect. Unaona, yani kwamba ni kwa namna moja ama nyingine watu wanasema alichokifanya Zari si sahihi. Mimi sijajua kwa upande wako ni nini, ama nawe pia unamshauri Shakibu aweze kufungua mashtaka juu ya hili unyanyasaji wa kisaikolojia pamoja na kiuchumi kwa maneno ambayo ameyatamka Zari kwamba haleti chochote pale mezani, afanyifanya kukasirika na mambo mengine kama hayo. Hebu achilie comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi basi usiache kutufuatilia. Hii.